Wote hawaajiriwi na serikali. Serikali inaajiri baadhi yao, wengine waajiri wa sekta binafsi, wengine wajiajiri wao wenyewe kwa taaluma waliojifunza kazi ya mkono, iwe kuunda, iwe muhunzi, iwe kilimo na kadhalika. Mjikusanye kwenye vikundi vya SACCOS vya ushirika, tutakuwezesheni ili mlime, ili mvue. Na tulianza kuwezesha vijana wa kaskazini, hasa Micheweni, Maziwa Ng'ombe kule binafsi, tumewezesha vikundi kama vitatu, wanavua kwa faida sasa na boti zenye engine. Na kusini kule Pemba mpaka Kisiwa Panza tumewasaidia. Kwa kujikusanyeni pamoja, tukusaidieni mjiwezeshe, msikae mkalalamika vijiweni. Hapana, dunia hii ya kufanya kazi, mitume ilifanya kazi, na sisi lazima tuige mitume yetu, tuige mitume ilifanya vizuri, na ndio mfano wa Bwana Mwenyezi Mungu. Mitume yote ilifanya kazi, walikuwepo watume walikuwa wafanya biashara. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya biashara, wengine walikuwa wahunzi, kina Said Daudi hao na wengine wakahunda na wengine. Kwa na sisi tuige mifano hiyo, tusikae tukalalamika tukakunja mikono. Hakuna atakayeleta kitu bure, lakini kusaidiwa na serikali ipo, kusaidiwa na wahisani ipo, lakini lazima abebwae kujikaza. Kwa ndugu vijana, napenda kunasahini sana, ukishasoma skuli msikunje mikono, kazi za kufanya zipo. Hakuna kazi kubwa duniani kuliko kilimo. Na mimi mtazamo wangu, msilime kwa jembe lile kongoroka mpini, hapana, tulime kisasa. Mkikusanya tutakuwezesheni. Kaskazini Pemba oye! Kaskazini Pemba oye!
Unguja na Pemba. Tifu TV tupo kijamii zaidi.